Siku moja maisha yatakoma.
Just going one day, the life will just stop.
Lakini nini Mungu anachotaka tujue ni kujiandaa.
But what God wants us to know is to prepare ourselves.
Na tunajiandaaje?
And how are we preparing ourselves?
Zipo njia nyingi za wewe kujiandaa.
There are many ways for you to prepare yourself.
Hebu angalia kile kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 25.
Biblia inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri ya muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Kwa kadiri muonavyo kwamba
siku ile kuwa inakaribia.
Amesema siku ngapi? Ni siku ngapi? Ni nyingi au ni siku?
So many days? Is it many?
Siku ile.
Ni siku moja eh?
It's just one day.
Haleluya.
Amen.
Hii siku ambayo Mungu anasema na sisi kwa kadiri tunavyoiona inakaribia.
This day that God is speaking to us, that you're seeing it's approaching.
Kila mtu
Each and everyone
ndani yako Mungu anachokitaka ni uandae moyo wako kwa ajili ya siku hiyo.
inside you, what God wants is for you to prepare your heart for that day.
Kanisa la Mungu, asili na misingi yake
The Church of God, its foundations and its origin,
sio kuombewa tu, sio kuokoka tu, ni kujiandaa kwa ajili ya siku moja.
not only to be prayed upon, not just receive Jesus Christ. It's prepare yourself for one day. It's only that one day.
Sisi hapa tumekusanyika ili Mungu atupashe habari.
We are here gathered today so that God can give us the news.
Anasema tusiache kukusanyika, lakini tuonyane na kukumbushana kwamba kuna siku inakuja.
He says that not stop gathering, also telling each other that there's a day approaching.
Sijajua umejiandaaje.
I don't know how you prepare yourself to decide what's going to be.
Biblia inasema kwa wale ambao wamejiandaa, hiyo siku itakuwa ya furaha kwao.
The Bible says for the ones that are prepared, that they'll be the day of joy.
Na hata mimi ni miongoni mwa watu ambao ninatamani kuiona siku hiyo.
Even I am the among the people that I wish to see that
Amen.
Ninatamani kuingia katika siku hiyo.
day. I wish to enter into that day.
Amen.
Ni siku ambayo Biblia inasema mambo yote ya dunia hayatakumbukwa tena.
It's the day that the Bible says all the things of the world, they won't be remembered again.
Matusi uliotukanwa hayatakuwepo tena.
The abuse, it won't be there.
Mate uliotemewa hayatakuwepo tena.
The saliva they've spit on, it won't be there.
Amen.
Yale magonjwa uliyopambana nayo hayatakuwepo tena.
The diseases that you're facing, they won't be there again.
Nataka nikwambie mchana wa leo, usiogope kwa sababu siku moja mapito unayopitia yatawekewa ukuta,
I want to tell you this afternoon. Do not fear, because one day the sufferings that you're passing through, they'll be put a wall.
Amen.
hayatakuwa na pa kupenyea tena.
They'll no longer have a place to
Yes.
Biblia inasema katika siku hiyo miili yetu itabadilishwa, tutapewa uweza mpya, tutapewa neema mpya.
pass. The Bible says in that day, our bodies will be changed. We'll be given a new ability. We'll be given a new
Amen.
Zile huzuni za familia hazitakuwepo tena.
grace. Those sorrows of the family, they'll no longer be there.
Amen.
Mimi nataka nikwambie jambo mchana wa leo.
I want to tell you something this afternoon.
Kila unapokuja mbele za Mungu, usiache kuomba neno moja tu,
Whenever you come in front of God, do not stop praying.
Yes.
One thing, telling Lord, that day,
ukimwambia Bwana, siku hiyo mimi sijui, lakini wewe unaijua.
I don't know about it, but you know it.
Ninaomba hiyo siku itakapokuja usiniache.
I ask for you that when the day comes, do not leave me.